Jambo lolote utakalofanya, Mungu awe wa kwanza.
Baadaye. Tumtangulize Mungu, mengine baadaye.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makubwa anayoendelea kututendea. Amekuwa mwema kuliko kawaida katika maisha yetu. Nachukua fursa hii kutangazia umma wa mji wa Bariadi na viunga vyake, hata nje ya mji wa Bariadi, kwa maana chini kwetu Tanzania, kwingine kokote kule ambako matangazo yetu yanaweza yakafika, kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa wetu huu wa Ntuzu tuna mkutano mkubwa, mkutano makini, mkutano wa sikukuu za vibanda maarufu kama makambi, ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 15 katika mwezi wa 8. Kwa maana hiyo, katika mikutano hiyo tunatarajia kuwa na vipindi mbalimbali ambavyo vitaletwa kwetu ikiwa ni sehemu ya mibaraka ya Mungu wetu. Tunatarajia kuwa na vipindi makini vya hotuba ya neno la Mungu, mafundisho makuu ya Biblia, uongozi, kaya na familia, maisha ya kawaida kwa maana ya ujasiriamali. Tunatarajia kuwa na vipindi makini vya malezi ya watoto wetu. Katika vipindi hivyo Mungu ametubariki kutuletea wahudumu makini ambao watatuongoza katika vipindi hivi. Moja kati ya wageni ambao tutakuwa nao, ambaye atakuwa ni mgeni mkuu katika makambi yetu, ni Mchungaji Jonas Singo, mchungaji ambaye Mungu amembariki kuwa na karama za kuweza kunena neno la Mungu kwa ufasaha, lakini pia karama ya kuweza kulifundisha neno la Mungu kwa ufasaha. Mchungaji huyu anakuja kwetu akitokea jimbo dogo la Mashariki ya Kati mwa Tanzania kule Morogoro. Tunaye Mchungaji Lei Wankyo ambaye anatokea jijini Mwanza akihudumu katika huduma za kichungaji katika mtaa wa Nyakato pale jijini Mwanza. Tunaye Mchungaji David Mbwambo ambaye naye pia anatokea jiji la Mwanza akihudumu katika huduma za kichungaji katika mtaa wa Buhongwa. Tunaye mwinjilisti Efraimu Musa, mpendwa wetu huyu anatujia kwetu akitokea mtaa wa Sima. Naye pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma zake za uchapishaji, huduma za vitabu ambavyo vitapatikana katika mazingira ya mkutano wetu hapa hapa, ambayo atafanyika katika makao makuu ya mtaa wetu wa Ntuzu katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa mtaa wa Malambo. Tutakuwa na kwaya mbalimbali kupitia huduma ya uimbaji, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Bariadi, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Baso, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Ntuzu, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Bomani, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Ngashanda, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Gitoya. Zote hizi kwaya zitakuwa zikimtukuza Mungu kwa huduma ya uimbaji. Bila kusahau tutakuwa na kwaya za watoto wetu wadogo wa PF Pathfinder, lakini pia tutakuwa na kwaya za vijana wetu wakubwa ambassadors, mabalozi, ambao pia watatuhudumia katika huduma za uimbaji. Tunatarajia siku ya kuhitimisha makambi yetu kwa maana ya tarehe 15 ya mwezi huo wa 8, tutakuwa na ibada makini sana ambayo itaambatana na harambee kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa choo chetu cha kisasa, choo kilichoandaliwa kwa ajili ya kuhudumia watu wengi kwa wakati mmoja kulingana na uhitaji, kwa maana ya kwamba katika mazingira yetu ya kanisa la Bariadi tunakuwa na mikutano ya kimkoa ya kikanisa, mikutano ya kikanda kikanisa, hata mikutano ya kimtaa ya kikanisa. Kwa maana hiyo tumeona Mungu ametuletea njozi ya kwamba tunahitaji kuwa na choo kizuri cha kisasa kinachoweza kuhudumia watu wengi kwa wakati mmoja. Natumia fursa hii kuwakaribisha wenyeji Washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato walioko ndani ya mtaa wa Ntuzu na hata nje ya mtaa wa Ntuzu, hasa mitaa jirani. Lakini pia ninawakaribisha watu wengine ambao ni Wakristo wa madhehebu mengine ya Kikristo. Ninawakaribisha watu wengine ambao ni waumini wa dini zingine mbalimbali. Kwa ujumla wao tunawakaribisha waje tushiriki pamoja mibaraka hii ya sikukuu za vibanda ambazo Mungu ametuandalia kwa mwaka mzima, tuweze kushiriki, tuketi pamoja naye siku 7 kwa ajili ya kuweza kushiriki mibaraka hii. Mungu awabariki sana.